Habari watu wa Mungu, karibuni sana.
Habari, people of God, you're very much welcome today.
Leo hii ni sehemu ya pili kuhusu giza
Today is the second part about the darkness that has covered the world in the way of the lies of the devil.
lililofunika ulimwengu kwa namna ya uongo wa shetani. Kabla tujaenda popote,
Before we go any further,
tumshukuru Baba wa mbinguni.
let us pray together.
Naomba tuiname.
Let us bow our heads.
Baba Mungu Mwenyezi, uliyeumba mbingu na nchi, sifa na utukufu ni vyako milele na milele.
Amen. Amen.
Ulituita wateule wako wakati huu wa mwisho, ili uweze kutufunulia yale ambayo yalikuwa yamefichwa kwa njia ya mifano.
Amen. Oh, yes. Amen.
Tena ukasema utafika wakati wa kufunuliwa kwake yule mwana wa kuasi aliyedanganya ulimwengu mzima, ili wapo watu wapate wokovu wa milele na waweze kuwa huru na utumwa wa dhambi.
Amen. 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 Amen.
Kila asikiaye neno hili, Baba, ukamwondolee na shida zote za ulimwengu zilizotokana na mateka na kuwa mateka wa shetani, kwa maana wakati wa kufunguliwa umefika, na kila aliye mgonjwa atapona kupitia neno.
Amen. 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 Amen.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Asanteni sana wale ambao mnatufuatilia
Thank you very much. Those that are following us right now
katika leo sehemu ya pili hii
in this second part of today
kuhusu giza lililokumba ulimwengu
about the darkness that has covered the world through the lies of the devil.
kwa udanganyifu wa shetani. Tutasoma kutoka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili
We shall open in the book of Thessalonians, second Thessalonians,
sura ya pili
second
mstari ule wa 4.
verse 4.
Tutakwenda tu mpaka takriban mwa 9
We shall go until to the 9th verse
ili tupate picha kamili.
so that we can show you this real picture. And it says, okay, and
Nitasoma. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Amen. Amen.
Mstari wa 5. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo?
Amen.
Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake.
Amen.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye sasa, hata atakapoondolewa.
Amen. Amen. Amen.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Amen. Amen.
Amen. Tutaishia huu mstari wa 8.
Okay, and it says in English.
Karibu kwa Kiingereza.
Yes, Second Thessalonians 2 verse 4 to 9, and it says, He will boast and oppose everything that is holy and sacred. He will even sit in God's temple and claim to be God. Don't you remember that I told you this while I was still with you? You already know what is holding this wicked one back until it's time for him to come. His mysterious power is already at work, but someone is holding him back, and the wicked one won't appear until someone is out of the way. Verse 8, then he'll appear, but the Lord Jesus will kill him simply by breathing on him. He will be completely destroyed by the Lord's glorious return. Amen.
Amen. Amina.
Amen.
Tumeweza kuona pale kwenye mstari wa 8
We see that in verse 8 that Jesus
kwamba Yesu atakuja kumuua kwa pumzi yake,
will come and destroy him with the breath, with the breath of Jesus,
yaani neno la uhai
through the word that gives breath of life,
litakaloleta uhai kwa wanadamu
that he will bring the breath of life to human beings and to destroy the devil,
na kumwangamiza shetani, maana neno la kweli
because the true word
linakuja kuangamiza uongo wa shetani.
is coming to destroy the lies of the devil.
Na ndiyo maana katika Ufunuo 20
And that's why in Revelation 20 is to hold the devil.
ni kukamatwa kwake itakapotimia.
That's will be fulfilled.
Atakamatwa,
He'll be held.
shughuli yake itakuwa imeishia hapo.
His story will end there.
Utukufu wa Mungu,
The glory of God,
Mungu atashuka
God will come down, will come and stay with his people.
kuishi na wanadamu katika Ufunuo 21.
In Revelations 21.
Hakutakuwa na machozi
There won't be no more tears,
wala kilio
no sorrows,
wala msiba
no worries,
wala sononeko lolote,
no cries.
maana Mungu
Because God is coming to his people.
anawarejea watu wake, na sehemu anayokuja inajulikana,
And the place that is coming, it's being known.
panaitwa Sayuni.
It's called Zion.
Tumeelewa?
Have you understood?
Tumesikia vizuri?
Have you heard very well?
Tunapaswa kuishi ndani ya Biblia,
We're supposed to live according to the Bible so that we can know the truth, and the truth sets us free.
tuifahamu kweli na kweli tuweke huru. Yohana 8 mstari wa 32,
John 8:32,
Yesu alizungumza haya.
Jesus said this.
Tutakwenda kuangalia.
We're going to open.
Nitasoma kwa Kiswahili.
Amen.
Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Amen.
Karibu kwa Kiingereza.
And he shall know the truth, and the truth shall make you free. Amen.
Neno la Mungu linasema baada ya kuijua kweli itatuweka huru.
Amen. Yes, the word of God says, after knowing the truth, and the truth will set us free.
Na ndiyo maana tunawaalika
And that's why we are inviting you people in the place there.
sehemu ambayo Mungu alitoa unabii
God gave his prophetic word, and now it has been fulfilled.
nayo imetimia. Kwani Yesu hakusema
Didn't Jesus say this
kuhusu manabii wa uongo?
about the prophets, the false prophets?
Na kama upo huko,
And if you're there, you're there.
anza kukimbia.
Start running.
Kimbilia mbingu zilipo.
Start running to where the heavens are.
Lango lipo wazi.
The door is opened.
Kwenye Luka 17
And Luke 17, Jesus said, it's going to be like the days of Noah
Yesu alisema itakuwa kama wakati wa Nuhu na wakati wa Noa, wa Lutu.
and the days of Lot.
Watakuwa wakila na kunywa,
They'll be drinking and eating
wakioa na kuolewa,
when they're marrying and marrying.
mpaka pale itakapotimia,
Until then, when it comes to be fulfilled.
kama vile Nuhu siku ile alivyoingia katika safina,
Just like Noah, on that day, when he entered into the ark, the waters came falling from the earth, from the heavens and the earth.
gharika ikashuka. Kadhalika itakuwa
That's how it will be, like the days of Lot,
kama wakati wa Lutu walivyokuwa wakipanda na kununua,
when they were planting and buying, when they're drinking and dancing and marrying, when they're marrying and marrying.
wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka siku ambayo Lutu alianza kuondoka,
Until that day, Lot started moving out.
mvua ya moto ikaanza kunyesha,
The rain on fire started raining.
moto na kiberiti.
The fire of the fires just increased.
Okay, tuangalie mke wa Lutu, tunaambiwa
Let us see the wife of Lot.
kwa nini aligeuka nyuma.
Why did she turn away and look back?
Alishindwa kutii amri ya Mungu,
She failed to obey the God's law when the angels instructed them to leave that place.
malaika walivyosema. Neno la Mungu linasema
The word of God says, the work of God
kazi ya Mungu ni kumwamini aliyetumwa na yeye.
is to believe the one who he has sent.
Leo hii inasikitisha sana
Today, it's very sad.
juu ya wachungaji
On top of pastors
ambao wanasikia habari za mchungaji aliyeahidiwa,
that are hearing the words of the person that was prophesied,
yeye ashindaye,
that one who has won the victory.
hawaamini kama ndiye mchungaji wa ahadi.
They don't believe that he's the person that Jesus has sent.
Wakati mwingine mawazo yao
Sometimes their thoughts,
wanahisi kwa nini wasingekuwa wao,
they think, why wouldn't they be them?
kwa kuwa wanafanya miujiza
Because they're doing miracles of removing demons,
ya kutoa mapepo, wanaponya magonjwa,
and they are healing sicknesses,
wanatoa na unabii
and they're giving out prophetic words,
unatimia.
and they're being fulfilled.
Wamesahau hivi vyote ni kazi bure.
They have forgotten everything. It's just nothing.
Mathayo 7:21,
Matthew 7:21, Jesus said,
Yesu akasema, si kila atakayeniambia Bwana Bwana
"Not everyone that calls me God, God
Ataona ufalme wa mbinguni,
will see the kingdom of heaven.
bali ni yule
But is that
ayafanyie mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni.
that does God's instructions and obeys them.
Ndugu zangu
My people,
waumini,
fellow Christians
mumpendaye Yesu Kristo,
who love Jesus Christ,
msimpende kwa kinywa tu,
don't love him by only your mouths and on your hearts,
halafu moyoni mmehitilafiana naye.
You are very far away from him.
Hamna neno lililofunuliwa,
You don't have the word that is open right now.
mna neno lililofungwa.
You have the word that is closed.
Poleni, anzeni kukimbia kuifuata nuru, kwa maana wakati wa giza, giza limeondoka baada ya kuja Sayuni,
I'm so sorry. Start running to look for the light, because the time of darkness, the darkness has gone after coming to Zion, where God
pale alipoahidi kupitia Isaya.
instructed through Isaiah, prophesied through Isaiah.
Hebu tuangalie
Let us look.
ujio wa kwanza wa Yesu.
The first coming of Jesus Christ,
Kuna watu walimkataa,
the people who rejected him,
ni wachungaji,
those are pastors,
manabii,
the prophets,
walimu wa Taurati.
the teachers of the law.
Alivyowakuta
When he found them,
walikuwa wameishikilia Taurati,
they had held the Testament, the Old Testament.
hawakutaka kwenda na wakati.
They did not want to go according to the season of that time.
Kumbe Taurati
The Testament, it was preparing them
ilikuwa inawaandaa ili kuja kwake Yesu
for the coming of Jesus Christ the first time, so that they can be together with Jesus.
watu waungane na Yesu, kwa maana imeandikwa, Torati
Because it is written, the Testament,
iliandikwa kwa mkono wa Musa,
it was written by the hand of Moses.
bali neema na wokovu
The grace and salvation
ni kwa mkono wa Yesu Kristo.
is through Jesus Christ, our Savior.